Macho na masikio ya wadau wote wa soka Afrika leo yapo jijini Johannesburg, Afrika Kusini, ambapo kuna tukio moja kubwa linakwenda kufanyika kwenye ardhi hiyo ya hayati Nelson Mandela, ambalo ni kupangwa kwa draw ya hatua ya makundi ya mashindano ya kimataifa, yaani Ligi ya Mabingwa Afrika na Kombe la Shirikisho Afrika. Tanzania imepata bahati kubwa kuwa na timu mbili ambazo zimetinga hatua ya makundi ya mashindano hayo, ambazo ni Simba ambao hii inakuwa mara yao ya sita kufanya hivyo, huku Yanga wakivunja mwiko wa miaka 25 tangu mara ya mwisho kucheza hatua hii. Ninakuletea dondoo muhimu kuhusu tukio hili la draw ya kihistoria kama ifuatavyo. Historia imeandikwa. Ni kwa mara ya kwanza katika historia ya soka la Tanzania kushuhudia kama nchi tukiwa na timu mbili katika hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Huu ni mfululizo wa matukio ya ukuaji wa soka letu ambapo msimu uliopita tuliingia timu mbili hatua ya makundi, ambapo Simba walituwakilisha kwenye Ligi ya Mabingwa Afrika huku Yanga wakishiriki Kombe la Shirikisho Afrika. Safari za Simba na Yanga mpaka nafikia kutinga hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa msimu huu, Yanga amefanikiwa kuziondoa timu mbili katika hatua ya kwanza na ya pili ya awali kusaka tiketi ya kucheza makundi. Yanga alianza kibarua chao cha kuitoa Asasi ya Djibouti kwa ushindi wa jumla mabao 7-1, huku hatua ya pili ya awali wakiwaondoa El Merreikh ya Sudani kwa matokeo ya jumla ushindi wa mabao 3-0. Kwa upande wa Simba walianzia hatua ya pili ya awali ambapo katika hatua hiyo wameondoa mabingwa wa Zambia Power Dynamos kwa faida ya bao la ugenini kufuatia matokeo ya jumla ya sare ya mabao 3-3. Wengine waliotinga ukiachana na Simba na Yanga, timu nyingine 14 ambazo zimefanikiwa kutinga hatua makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika msimu huu ni Etoile du Sahel, Esperance, Wydad Casablanca, Al Ahly, Mamelodi Sundowns, ASEC Mimosas, Al Hilal, Pyramid, Medeama, TP Mazembe, Petro Atletico, Jwaneng Galaxy, CR Belouizdad na FC Nouadhibou. Poti zilivyo katika draw hiyo ya makundi ambayo inatarajiwa kufanyika leo Ijumaa, timu zote 16 zimewekwa kwenye poti vyungu vinne kuendana na wingi wa pointi ambazo kila timu imekusanya katika michuano ya kimataifa kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita. Poti hizo zinatarajiwa kutoa timu moja kwa kila kundi la mashindano hayo, na ikumbukwe kanuni zinaeleza timu kutoka chungu moja haziwezi kupangwa kwenye kundi moja. Poti namba 1 ipo Al Ahly, Mamelodi, Esperance, Wydad Casablanca. Poti namba 2 ipo Simba, CR Belouizdad, Petro Atletico na Pyramid. Poti namba 3 Yanga, TP Mazembe, ASEC Mimosas, Al Hilal. Poti namba 4 Jwaneng Galaxy, Medeama, Etoile du Sahel, FC Nouadhibou. Yanaweza kutokea kupitia upangwaji wa draw hiyo. Kuna matukio kadhaa ambayo yanatarajiwa kutokea kama ifuatavyo. Dabi ya Kariakoo ya kwanza. Takwimu zinaonyesha mechi ya watani wa jadi Tanzania inayozikutanisha timu za Simba na Yanga, yani Kariakoo Derby, kwa sasa inafuatiliwa zaidi maeneo mbalimbali duniani ambapo inatajwa kuwa kwenye tano bora za dabi za Afrika. Timu hizi zimewahi kukutana katika mashindano mbalimbali ya ndani na ya kimataifa, hususan yale ya ukanda, lakini hazijawahi kukutana katika mashindano ya Afrika, yani Kombe la Shirikisho Afrika na Ligi ya Mabingwa Afrika. Tukio hilo la kihistoria linaweza kutokea msimu huu, kwani hakuna zuio la timu kutoka nchi moja kupangwa kwenye kundi moja kwenye hatua hiyo ya makundi kama tu zilikuwa kwenye poti tofauti. Kwa kuwa Simba ipo poti ya pili huku Yanga wakiwa poti ya tatu, huenda tukashuhudia watani wakivaana kimataifa. Mechi za kisasi. Kutokana na mpangilio wa poti ulivyo, kama uwezekano mkubwa hatua makundi kukawa na mechi nyingi za visasi kwa wababe hawa Tanzania ambao huenda kavana na baadhi ya timu walizowahi kucheza nazo huko nyuma kama ifuatavyo: Yanga dhidi ya Al Hilal, Yanga dhidi ya Pyramid, Yanga dhidi ya TP Mazembe, Yanga dhidi ya Medeama. Kwa upande wa Simba, mechi zao za kisasi ni Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy, Simba dhidi ya TP Mazembe, Simba dhidi ya Al Ahly, Simba dhidi ya ASEC Mimosas. Waajiriwa na mabosi wa zamani. Kuendana na mchakato wa kupangwa kwa hatua makundi, huenda tukashuhudia baadhi ya wachezaji wakivaana na mabosi wao wa zamani, mfano Yanga dhidi ya Mayele, Piramidi dhidi ya Simba Luizi, Al Ahly dhidi ya ASEC Mimosas Aubini. Mwarabu haepukiki. Timu kutoka kaskazini mwa Afrika maarufu kama Waarabu kutokana na asili yao ndio umeingiza timu nyingi zaidi ya hatua makundi, ambapo wana timu sita, ambapo poti moja pekee ina timu tatu kutokea ukanda huo. Hivyo swala la kukutana na Waarabu ni kama haliepukiki kwa Simba na Yanga, hivyo aanze kujiandaa. Yanga anaitaka Simba makundi. Sehemu kubwa ya wadau ya Yanga hususan ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe wameweka kuwa wanatamani kupangwa kundi moja na Simba katika hatua hiyo. Tunatamani kupangwa na Simba kundi moja kwa kuwa tuna uhakika kuchukua pointi zote sita dhidi yao kwa kuwa wao ni vibonde wetu. Robertinho atangaza balaa kuelekea hatua hiyo ya makundi. Kocha mkuu wa Simba Robertinho amewachimba mkwara mzito wapinzani wao kuwa watakutana na timu tofauti na ile iliyocheza mechi mbili za kufuzu dhidi ya Dynamo.